Alerte, alerte. Tunalerte viongozi wote wa wazalendo sehemu yoyote wanaopatikana, mfate sauti ya Mopepe ya Mboka, satellite ya wazalendo 10,000 volt, le grand baobab. Nataka ni alerte viongozi wote wa wazalendo duniani nzima, sehemu yoyote mnaopatikana. Kuna mjumbe ambayo ni Mnyarwanda alitoka mukabine ya raisi akateremuka mpaka Sud Kivu, akasindikizwa na viongozi wa wazalendo mpaka Minembwe. Yule kiongozi alikuwa mpelelezi, alibeba namba nyingi za viongozi wa wazalendo, akabeba namba nyingi za viongozi wa FARDC ambao wanasimamia vita Sud Kivu. Yule ni mtu wa service ya renseignement ya Wanyarwanda, alikuja commission spéciale, alidanganya rais anakuja kupatanisha Wanyarwanda, Wabembe na Wafurero, ndio kisa alidanganya rais, lakini mission principale yake ilikuwa ya kuja kuchukua namba za viongozi wa wazalendo na namba za viongozi wa FARDC, wawe wanazitia mu madrone, wanadetecte kuwatafuta sehemu waliopatikana ili wawaue. Naomba mnifate kwa makini, naomba mnisikilize kwa makini. Yule envoyé spécial Mnyarwanda aliyetoka Kinshasa akateremka Nord Kivu, aliacha anadanganya rais, anakuja kupatanisha vikundi vyenye kuwa na silaha Sud Kivu. Alikuja aseme anakuja kupatanisha Wabembe, Wafurero, Warega, Wanyindu, Wabwari na kabila zingine zote za Sud Kivu, kuwapatanisha na Wanyarwanda wawe sehemu moja. Ilikuwa uongo mtupu. Mission principale ambayo ilifuata ni kuja kuchukua namba za simu za viongozi wote wa wazalendo na namba za simu za viongozi wote wa FARDC wa Sud Kivu. Na hizo namba ndio zinawasaidia kutafuta sehemu wanaojificha. Hizo namba ndio wanaingiza mu drone, wanadetecte mapele yote, kujua masiri zote wanazoongea kwenye simu na kutafuta sehemu wanaojificha ili wao wanawaua na drone. Nawaambia hii neno na muifuatilie sana. Tungeomba viongozi wetu wa wazalendo wabadilishe namba za simu. Namba zao za simu zimeisha kuwa kumaadui, na zile namba za simu ndio zinasababisha waone sehemu yote wanaojificha, wadetecte ku drone na kuwaumiza na kuwaua. Ujumbe huu utembee haraka haraka kama vile risasi, ufikie viongozi wetu wote wa FARDC, viongozi wetu wote wa Wazawaza, wa Simba Moto, wawe makini, adui anawatafuta usiku na mchana. Tunaendelea kuambia les voyants combattants, les patriotes, les Simba Moto, motema ya Congo, tunaendelea kuambia kwamba muache distraction. Kuna wavijana wengi ambao walikimbia kwa uwanja wa vita, walikimbia na masilaha. Zile silaha zinaikalia kupora watu muvijiji, kupora watu mabarabara. Message d'urgence ya Mopepe ya Mboka iwafikie sehemu yote mnaopatikana. Kama unajua ulishika silaha, silaha haina raha, na silaha kazi yake ni mapambano, ni kufukuza adui. Sisi tulishika silaha tangu 96, 1996 mpaka leo, ni kwa ajili ya kufukuza adui, ni kwa ajili ya mapambano.
Sio silaha za kuua watu ovyo ovyo, sio silaha za kupora mali ya watu ovyo ovyo. Jameni, message wafikie yeyote mwenye alijua alitoka na silaha milimani kwenye uwanja wa vita, anakimbilia kijijini, arudie haraka. Akisikia ujumbe huu wa Mopepe ya Mboka, satellite ya wazalendo 10,000 volt, ambia mwengine na murudi haraka kwenye uwanja wa vita. Hatua kali imeshashikwa na uongozi. Chef d'operation amekamata hatua kali. Mwenye atashikwa na silaha kijijini ni kuua, kwa sababu zile silaha hatukuzipata kwa ajili ya kuuana sisi kwa sisi, hatukujipata juu ya kupora, hatukuzipata kwa ajili ya kunyanyasa raia, ni kwa ajili ya mapambano ya kukinga udongo wa mababu na kufukuza maadui. Kwa hiyo atakayesikia ujumbe huu, tembeza ujumbe haraka haraka kama risasi, ufikie walengwa, warudi haraka kwenye uwanja wa mapambano. Sina mengi ya kuongea, na hayo machache. Atakayesikia message d'urgence ya Mopepe ya Mboka, peperusha katika vikundi vingine. Nataka kuwajulisha ya kwamba muvijiji vyetu, mumasantre zetu Baraka, kuna watu wako naongea na adui. Uvira kuna watu wako naongea na maadui. Kwa hiyo tunaambia viongozi wetu wazalendo, muwe makini. Adui sio yule mnaopigana naye kwenye uwanja wa vita. Maadui wengine tuko naishi nao pamoja. Waswahili wanasemaka hivi, panya ya munyumba ndio inaitaka panya mpori. Ukiona panya inatoka mpori inakuja kuingia mnyumba, ujue ni panya ya mnyumba ndio ilisababisha ile ya pori iingie mnyumba. Kama maadui leo wako najua siri zetu zote, ndani yetu tuko na maadui wengine tunaishi nao. Muanze kufanya macouvre-feu mahotel, muanze kufanya macouvre-feu kuma ONG international. Watu wengi wanakuja ni wafanyakazi wa ma ONG, lakini ni maadui. Wanakuja kama vile ni wafanyakazi wa kuleta misaada ya kusaidia watu, ni maadui. Watu wengine wanakuja munjia ya kanisa kama vile mapasta, mapadiri, ni maadui. Adui anakuja munjia nyingi. Tunaomba watu wawe makini, watu wasiwe wanakula vyakula ovyo ovyo. Ndani ya vyakula mnaandaliwa vitu vibaya. Watu wasipokee madawa ovyo ovyo. Ndani ya madawa mnakuta vitu vibaya. Watu wasipokee manguo ovyo ovyo. Ndani ya manguo mnakuta vitu vibaya. Tunawaomba wa ndugu zetu tuwe makini. Adui yuko nabadilisha mbinu, adui yuko stratège, yuko nabadilisha mastrategie. Nguvu za adui zinabaki kupesa, nguvu za adui zinabaki kupesa. Hivi kwenye uwanja wa vita adui hana nguvu tena, lakini anapana pesa sana ili watu wamsaidie mabari na watu wengine wageuke wawasaidie vita. Kwenye tunaelekea, ushindi ni wa kwetu, ushindi ni wa kwetu, lakini mweta major general muko maadui wengi. Commandement militaire ya vita Kinshasa muko maadui wengi. Commandement ya vita Sud Kivu muko maadui wengi. FARDC ile ya zamani ni adui, ni adui zaidi ya adui. Wale ni wabaya kuzidi hata Wanyamurenge, kuzidi hata Wanyarwanda wa Rwanda, kwa sababu Kongo kwake Wanyamurenge ni Wanyarwanda tu. Kwa hiyo naomba ujumbe wangu huu upeperushwe sehemu yoyote, ufikie walengwa, wajue kama maadui wengine tunakula nao sahani moja, sio wale ambao tunapambana nao tu. Kuna watu wako pale kwa ajili ya kuambia habari zetu. Kuna watu Wako pale kwa ajili ya kuwaibia siri zetu. Kwa hiyo tunaomba muwe makini sana tena sana.
Kati ya kuonesha population le pourquoi ya changement ya constitution, ama na bandugu wengine biko en face batuonesha pourquoi biko contre ya changement ya constitution itatusaidia.
Oui.
Lakini nilisikia bwana Guy Roger alitaka kudanganya population parce que hakuna constitution yetu wanasoma. Ingekuwa ya maana prochainement wakati tunafanya débat ya hivi, bwana directeur, ukuwe na constitution juu uweze kutusomea.
C'est très important.
Wakati anatuexplique MONUSCO iko hapa juu ya matraité tulisigné, est-ce que MONUSCO kukuwa hapa ndio ina tutafanya abandon partiel ya souveraineté nationale? Non, haiko vile. Ifo kuweza kuelewesha population. Haiseme kama uko mu opposition na uko na devoir na obligation ya kudanganya watu. No, ifo kufundisha watu. Ningependa bwana directeur, prochainement wakati tutafanya débat hivi, ukuwe na constitution unaisoma mu français, unaigeuza mu Swahili, kisha tuone gisi tunafasiria population baone logique yenye iko.
C'est important.
Wakati tulifanya constitution ya 2006 tukaenda ku referendum, mi nawaza batuleteaka kisi nisema mbele, batuletea vote oui ou non. Alors tulivote oui ou non ya kusema, mais hakuna kitu yetu tuliangalia tutavote oui juu ya nini na tutavote non juu ya nini. Alors conclusion, mi naambia population iko débat politique,
Oui.
iko débat politique. Wakati yenye majorité na opposition tuko napigana changement constitution, itafika wakati yenye population ndio banakuwa ba arbitre.
Oui.
Tunaleta constitution yenye bataconcevoir, tunabaonesha sie, tunakia tunafundisha population, article fulani inasema hivi na hivi na hivi, article fulani inasema mumalugha zote, de façon que kila mtu acomprendre hii tunataka vote kitu gani. Alors pale njo kwenye mtu atavote oui, na unajua mi na vote oui avec toute conscience. Kama kutakuwa mtu mwenye atavote non, avote non avec toute conscience.
D'accord.
Hapana kutuletea constitution ya 2006 yenyewe pia Roger alisema kila mtu alikuwa analeta maarticle selon ma intérêt yake, selon ma groupe armé yake, lakini depuis 2006 mpaka leo tuko mu 2020, tutaendelea tunatumikisha constitution yenyewe kila mtu alikuwa analeta maarticle selon ma intérêt zake? Non, tushakuwa pays iko réunifié, quel que soit nanga iko pale Goma, mais quand même tumekuwa na maturité, tuone kitu tutafanya kitu yenyewe itaambatana na situation yenye tunaishi leo. Mimi nawaza ile ndio kitu nitaka sema. Alors kufuatana na kitu yenye bwana Muzito alisema, tusinéglige, tuambie population. Kwa watu wa mingi baya bafataka information. Muzito anasema hivi, chère population, wakati alikuwa premier ministre, mbele bakamate kitu moya hivi au banataka fanya kitu moya hivi, hakuna kitu balifanyaka mu République démocratique du Congo kama Kagame akuvalider. Ndio yeye nani Muzito alisema.
Oui.
Alors ile wakati alikuwa premier ministre, make kama banataka kutia weye ministre, il faut ile maliste zenu ziende kwanza Kigali.
Kagame. Oui.
Kigali ina valide, banasema huyu sawa, huyu sawa, huyu sawa. Kigali kisha valide, banairudisha Kinshasa kwa Joseph Kabila. Joseph Kabila naye ana promulgue, ana publier sasa liste ya baministre au liste ya watu fulani. Nitaambia population kitu moja. Jeannette Kabila mamanda yote alikuwa ka député, alikuwa ka vote mu circonscription ya wapi?
Zero.
Hakuna, zero, mais alikuwa ka valide à partir ya Kigali. Sasa mimi nauliza bandugu yangu ba opposant ama ba analyste, eske nchi yetu ya Congo itaendelea kukuwa dépendant na Rwanda kila siku? Après 20 ans tunabakia tu tukue vile vraiment?
Nikuongezee vile mu maaccords zote, maaccords zote
No, na constitution ya kawia depuis 2007 wala leo 2020.
bwana Dina, nikuongezee kuko maaccords na CNDP ambazo balikuwa nasema basoda ya Rwanda basitokake mu Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri, mais aussi kulikuwa question ya 60 millions de dollars itu na verser ku serikali ya Rwanda juu ya kuindemniser watu basoda.
Voilà.
Donc des histoires comme ça. Mais alors la crainte est celle-ci, balitaya Tango Fort, balita Tango Fort comme étant parmi watu wanapeleka rapport Kigali.
Ndio.
Quelle sera la position ya gouvernement juu ya kuweza kupunir
Mimi nawaza Tango Fort depuis juzi Tango Fort alikuwa arrêté depuis juzi, balimpeleka ku auditorat depuis juzi.
ambo
Ile nataka ni informer. Imaginez-vous, chers frères, chers Congolais, kila mwezi tulikuwa nalipa au moins 60 millions de dollars
ku Rwanda?
yenyewe kwa natoka mu République démocratique du Congo tuende pana Rwanda. Ya nini? Kila mwezi Mimi naona Muzito alisema hayo. Na Muzito c'est un homme d'État, haezi leta mapropos yenye batu wataka au propos ina mbeba mshida. Anasema kila mwezi alikuwa premier ministre, kila mwezi maana 18 ans ya président, ex président chef rebelle wa AFC M23 Joseph Kabila, kila mwezi tulikuwa napeleka 60 millions de dollars yenye tulikuwa napeleka Rwanda.
Na maire de la
Est-ce que tulikuwa pays souverain?
ville adjointe wa Beni alikuwa Angel Nyirabitaro Munyarona shakosekana.
Ashakosekana na iko na maaccords zabo, bwana directeur anasema maneno mingi, maaccords banasikilizana, basoda yote benye balitoka Rwanda abaezi tumika fasi yengine kama haiko Nord Kivu na Sud Kivu, alors que l'armée congolaise est républicaine.
Ah.
Unaenda toka bwana ba Congolais na mais ile ilikuwa maaccords zenye ilikuwa ma ordre zilikuwa natoka Rwanda. Sasa mimi nauliza bandugu yangu wa Kongomani, nyie benye muna nifuata, population ya commune rurale ya Kasindi, est-ce que tutaendelea kukua chini ya ulinzi ya nchi yenye na Nord Kivu inashinda kabambi? Hakuna. Mimi nakwambia na centrale yetu ya communication mapezo zilikuwa na Airtel, Vodacom, mbele ukaita mutu mbele ifikie ule mutu ifo nafika Rwanda. Ma Rwanda balikuwa natufata 5 5.
Ambo.
Leo hii président Felix anakamata pouvoir, anatosha bantu ya centrale Kinshasa. Rwanda iko tena anakamata maneno, tunajua na maneno inafanya inashimama. Alors tuache kusoutenir kitu yenye haisaidie nchi. Mimi naambia population, si ba oblige ke kesho sasa tena ku referendum tuvote oui ku nouvelle constitution, lakini tukue makini, tusome nouvelle constitution, tukaona ma article iko juu ya avantage ya nchi yetu, shie bote tuvote oui.
Okay. Salamu bwana Dina.
Merci beaucoup.
Salamu.
Nasalimia wa auditeur wote ambao wanatusikia.